Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Inajikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Makala hii, msikilizaji, inawaleta pamoja viongozi na serikali kupitia hoja mbalimbali. Na leo hii Haba na Haba inaleta hoja ya uwekezaji ikihusisha zaidi wawekezaji wa kati na wa chini ambao ni wazawa ama Watanzania.
Kwa hiyo uwekezaji wa ndani ndio kitu pekee kinaweza katoa definition nzuri ya mnyumbuliko wa pato la taifa.
Lakini kumekuwa na wasiwasi kuhusu mazingira ya uwekezaji kwa wazawa.
Nimefanya jitihada nyingi zaidi. Kila unapokwenda unaambiwa tunalishughulikia.
Hayo ndiyo ambaye yametusukuma kama Haba na Haba kuhoji mazingira ya uwekezaji nchini Tanzania ni rafiki kwa mzawa. Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Yusuf, ili kuwa sawa na msikilizaji wetu wa makala hii, angalau kwa ufupi tumpe nafasi Mohamed Kapufi ambaye kitaaluma ni mchumi atueleze tunavyosema uwekezaji maana yake ni nini?
Uwekezaji ni sera ya kiuchumi na ni sera ya kibiashara kwa ujumla, ile hali ya kuchukua mtaji na kuwekeza. Na uwekezaji mara nyingi unakuwa ni tofauti na biashara kwa sababu hauna mrejesho wa papo kwa papo.
Ni Mohamed Kapufi huyo, mtaalamu wa uchumi, utamsikia tena baadaye.
Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Uwekezaji unatajwa kuwa kichocheo kikubwa kwa uchumi wa nchi yoyote ile duniani, ambapo kwa mujibu wa ripoti ya uwekezaji ya hivi karibuni, katika kipindi cha kuanzia mwaka 1996 mpaka 2013, Tanzania iliingiza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 70.
Fedha hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 154 za Kitanzania, ambazo kwa haraka haraka zingeweza kujenga vyumba vya madarasa 6367 au zaidi kwa bei ya shilingi milioni 7.5 kwa darasa moja.
Sasa pamoja na mchango huo wa uwekezaji, kumekuwa na mijadala kuhusu mazingira ya uwekezaji hasa yanayohusu wazawa hapa nchini, ambapo mwandishi wetu Nazael Mkude kutoka Dodoma kupitia taarifa hii anamleta mmoja wa wawekezaji wazawa hapa nchini ambaye ana ndoto kubwa ya uwekezaji, lakini kwa bahati mbaya ndoto zake zinafifia kutokana na utaratibu wenye milolongo mirefu ambayo kwake anaiona kama imjengi na si mazingira mazuri kuwekeza.
Maduka mengi ya nyama hasa makubwa yaliyopo katika miji mikubwa nchini, majokofu yake yanajazwa na nyama kutoka mkoani Dodoma na maeneo kadhaa. Huseni Hatibu ana ndoto ya kuwekeza kwenye kiwanda cha nyama ambapo lengo lake kubwa ni kusambaza nyama katika maduka ya nyama hapa mkoani Dodoma.
Nilikuwa na ndoto ya kuwekeza katika eneo hili, lakini ndoto yangu inafifia kwa sasa kutokana na changamoto kubwa iliyoko katika serikali yetu. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa mfano, mimi nilikuwa nahitaji kibali katika serikali yangu ili kuwekeza kihalali kabisa katika eneo hili, lakini imenikwamisha mimi mpaka sasa kuweza kumiliki hicho kibali kutokana na baadhi ya viongozi wanaohitajika mimi kuweza kunipatia hicho kibali, kuhitaji kidogo chochote mkononi.
Kwa muda gani umehangaika kuwekeza?
Nimehangaika kwa muda mrefu sana na mpaka sasa inafika mwaka mmoja. Naathirika kwa kiasi kikubwa, maana sikupiga hatua ile nilihitaji kupiga.
Jitihada gani umefanya kuondokana na vikwazo hivyo?
Nimefanya jitihada nyingi zaidi. Kila unapokwenda unaambiwa tunalishughulikia.
Asante sana Nazael Mkude kutoka Dodoma kwa taarifa hii iliyoleta mambo makubwa mawili: urasimu na rushwa wakati wa kuanza au kufuatilia mchakato wa kuwekeza.
Ikiwa hivyo kwa mwekezaji huyu Seifu Pupu, mwandishi wetu kutoka mkoani Kagera, naye amekutana na mwekezaji mwingine mzawa na kubainisha kutokuwepo kwa teknolojia au uwepo wa teknolojia ndogo kwa ajili ya kusaidia kuongeza thamani ya bidhaa nyingi kupitia viwanda ni kikwazo kwa mwekezaji mzawa.
Pombe ya kienyeji aina ya kindi ni maarufu sana Kwa hapa mkoani Kagera, hususan wilaya ya Ngara, na inatengenezwa kutokana na zao la mahindi. Wazawa wanaofanya biashara ya kusafirisha mahindi nje ya nchi ama mkoa huu wa Kagera wanatamani kuchakata zao hilo na kuliongezea thamani kwa kutengeneza unga wa ugali, lishe, dawa, lakini kikwazo kikubwa kinaonekana kuwa teknolojia.
Mimi naitwa Pendo Dani, mzaliwa wa wilaya Ngara, mkoa wa Kagera. Wilaya ya Ngara hatuna viwanda vya kuchakata haya mahindi.
Na teknolojia hiyo inaweza kupatikana vipi?
Serikali ina uwezo wa kuwaondolea gharama kubwa wafanyabiashara wa wilaya ya Ngara, wakaweza kufanya kazi ya kuchakata unga na ikauzwa kwa bei nafuu, na mkulima au mfanyabiashara akauzia mazao yake karibu.
Ukiwa kama mmoja wa wafanyabiashara wa mahindi kutoka Ngara kwenda nje ya nchi, kukosekana kwa teknolojia hii inakuathiri kwa kiasi gani?
Inaniathiri kwa kiasi kikubwa, maana ningeuzia karibu, lakini inanipasa nisafirishe kwenda nje ya wilaya ya Ngara, mfano Kahama, Dar es Salaam, Burundi na Rwanda.
Wakulima wengi wanaishia kulima kiasi kidogo tu cha mahindi kwa ajili ya kujikimu wao na familia zao, wanaonekana kukata tamaa. Mzee Wellington Namubano ni mkulima aliyeamua kupunguza nguvu katika kilimo cha mahindi na kugeukia zaidi zao la migomba.
Mahindi ni mazao ya msimu, alafu soko la mahindi huwa lina dorora sana, yani bei inakuwa hairidhishi.
Kungekuwa na viwanda vyenye teknolojia ya kuchakata mahindi, ingekufanya pengine uondoe wazo lako la kulima ndizi zaidi kama zao zuri la biashara tofauti na mahindi.
Mwekezaji anaweza akaweka kiwanda cha kukoboa na kusaga na kupakia. Hicho kiwanda kikiwepo, ina maana hata yule mwenye kiwanda anataka kiwanda chake kifanye kazi, kwa hiyo atanunua mazao.
Wakulima wa aina hii wanaokata tamaa wanaongezeka siku hadi siku, na haionekani dalili ya kuwepo kwa kiwanda kitakachokuwa na teknolojia ya kuyaongezea thamani mahindi. Wilaya nzima ya Ngara haina kiwanda hata kimoja cha unga. Bi Honorata Chitanda ni mkuu wa wilaya ya Ngara mkoani Kagera.
Kwanza niomba niwahamasishe wawekezaji wote wa ndani na wa nje, wazawa pia wafike, ili waone namna gani tunavyopanga na namna gani wanaweza kutumia fursa zilizopo. Wilaya imepanga kupima maeneo ya uwekezaji katika maeneo yafuatayo: Ngara mjini, Kabanga, Rulenge, Rusumo na Murusagamba. Lakini naomba nitoe faraja moja ya kwamba tayari yupo mzawa mmoja ameonyesha pia nia ya kuwekeza kwenye kiwanda hiki cha kusakata unga ili hatimaye unga huu uuzwe kwenye nchi ya jirani pia, badala ya kuuza mahindi Rwanda na nchi ya jirani Burundi, lakini pia Kongo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kusaidiana na mwekezaji kufuata njia zilizo sahihi na kufuata taratibu zote ili hatimaye aje awekeze kwetu. Watuletee ombi, tuone namna tunavyoweza kumsaidia katika maeneo tuliyoainisha ili apate eneo ili hatimaye aanze mchakato.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Seifu Upupu kutoka mkoani Kagera.
Halima, kuna usemi usemao mwenda usiku amesifiwa kulipokucha. Wakati hali ikiwa hivyo kwa baadhi ya wawekezaji, lakini wapo wawekezaji wengine wazawa wamefanikiwa kuwekeza katika mazingira hayo hayo na uwekezaji wao umekuwa na mchango mkubwa kwa taifa. Wamefanyaje? Ndio swala la kujiuliza.
Shida haiepukiki. Kwanza ilikuwa kazi kupata cheti. Baada ya kupata cheti ikaja issue nyingine sasa, tutapata wapi pesa?
Utasikia taarifa hii muda mfupi ujao, lakini kwa sasa tunakukumbusha tu msikilizaji kwamba leo tunaangalia kuhusu suala la uwekezaji na kuhoji mazingira ya uwekezaji nchini Tanzania ni rafiki kwa mzawa. Na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii tayari kuna ujumbe wako, na hapa Humphrey Mgonja anatupitisha huko.
Asante sana Yusuf na Halima. Nianze naye James Malema wa Sumbawanga, Rukwa, anasema mazingira si rafiki kwa Tanzania. Ukiwa na fedha, fursa zote ukitaka utazipata, na mazingira yatakuwa mazuri kwako na hata kwa mgeni kutoka nje ya nchi. Naye Omari Mashauri wa Kisarawe, Tanzania, anasema Tanzania mazingira ni rafiki, ila tatizo ni elimu ya uwekezaji na mitaji. Anahitimisha ni Amoni Kaboma wa Songea, Tanzania, anasema mazingira ya uwekezaji si rafiki kwa wananchi, kwani tumeona wazawa wakitoswa katika uwekezaji.
Asante sana Humphrey Mgonja kwa kutusomea ujumbe wa msikilizaji.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Msikilizaji, nirejee useme wa mwenzangu Yusuf Mazimu kwamba Kuna usemi usemao mwenda usiku amesifiwa kulipokucha, kwa maana kwamba unachofanya sasa kama hakionekani na hakuna anayejali, baada ya matunda yake kila mtu atasifia.
Sasa kuakisi hilo, mwandishi wetu Faraja Samo wa Manyara amekutana na mwekezaji mzawa Martin Kariongi ambaye baada ya kuhangaika kwa miaka na miaka kufanikisha uwekezaji wake, kwa sasa mradi wake umeleta furaha kwa wananchi huko Terati.
Ni sauti za shangwe na nyimbo zikidhihirisha furaha walionayo wakazi hawa wa kata ya Terat kutokana na uwekezaji mkubwa wa mafuta uliofanywa na mwekezaji Martin Kariongi hapa wilayani Simanjiro. Uwekezaji wa Martin wa upandaji miti aina ya jatropha umesaidia jamii ya Terat kwa kiasi kikubwa, kwani mafuta ya diesel yatokanayo na miti hii yameweza kuwasha umeme katika kata nzima ya Terat. Hapa nimefika kwa Martin Kariongi, lengo likiwa ni kupata ufahamu wa nini amekifanya hata kufanikiwa kufanya uwekezaji huu.
Kwanza tulijikusanya kuona tatizo lenyewe la upoteaji au uuzaji wa ardhi ya Wamasai. Ikatuchukua karibu miaka 3 mpaka kuandikishwa na serikali ya Tanzania kama shirika lisilo la kiserikali.
Na njia zote ulizopitia hazikukupa shida kwa namna yoyote?
Shida haiepukiki. Kwanza ilikuwa kazi kupata cheti. Baada ya kupata cheti ikaja issue nyingine, sasa tutapata wapi pesa?
Serikali kwa namna gani imekuunga mkono?
Serikali haijatuunga mkono sana. Sehemu ambayo serikali ilituunga mkono kwanza ni kutupa kibali.
Mpaka sasa hivi unafikiri umefanikiwa kwa kile ambacho ulikuwa unakifanya ama unafikiri bado?
Kwa kweli tumefanikiwa kwa sehemu kubwa.
Ni Martin Kariongi, mwekezaji aliyepewa tuzo mbalimbali za ujasiriamali ikiwemo tuzo ya utunzaji mazingira hapa nchini kwa miaka miwili mfululizo mwaka 2003 na 2004, na mwaka 2014 akapewa tuzo hiyo tena huko nchini Nigeria, Abuja, na hiyo ni kutokana na kuwekeza na pia kuhamasisha upandaji miti ambao kwa sasa wananchi wananufaika na umeme unaotokana na uwekezaji huo. Na sasa nipo katika mashine zinazofanya shughuli zote za uzalishaji wa mafuta ya diesel. Kuna watu wanaendesha mashine hizi, lakini pia hapa kuna wananchi wanaoshuhudia shughuli hizi zikiendelea. Na hapa nipo na mkazi wa eneo hili, Pendaeli John. Wewe kama mkazi wa Terat, uwekezaji wa Martin Kariongi umekunufaisha vipi?
Kwa kipindi hichi niliweza kutengeneza sio chini ya dawati kama 300, na ni kwa ajili ya umeme huu imenisaidia. Pasipo na umeme nisingeweza kufanya hiyo kazi. Kwa upande huu wa Simanjiro, anapokwama na sisi wananchi tunakwama kwa matumizi ya umeme.
Wakati mashine zikiendelea na kazi ya uzalishaji mafuta, huku mtaani wananchi wanaendelea kutumia umeme huo kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi. CL Matayo ni mkazi wa eneo hili. CL, kama tungekuwa na watu kama Martin Kariongi 10 hivi katika kijiji chako, unafikiri nini kingetokea?
Ingepata maendeleo kubwa zaidi. Umeme ulituletea faida kubwa sana. Kwa hiyo tukiwapata watu wengine watakaotusaidia tunafurahi sana na Mungu atusaidie.
Godson Rea ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Terat. Anazungumziaje mchango wa mwekezaji Martin katika kijiji chake?
Kwa kweli swala la uwekezaji wa umeme ulisaidia sana kuongeza ama kukuza pia uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa ujumla, na kuona kwa namna gani pia itaunga jitihada hizi mkono kusaidia wawekezaji wengine wazao wanaojitokeza, lakini pia kuweka mifumo mizuri ambayo pia ni shirikishi, ambayo pia inaweza kubana pia wawekezaji na wenyewe pia kuweza kushirikiana na vijiji vyenyewe.
Ni taarifa yake mwandishi wetu Faraja Samo kutoka mkoani Manyara.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Wataalamu wa uchumi na uwekezaji wanataja sekta ya kilimo kama sekta yenye uhitaji mkubwa kutokana na Tanzania kuwa na takriban hekta 44 milioni ambazo zinafaa kwa kilimo, na hiyo ni kwa mujibu wa tovuti ya serikali.
Lakini zipo sekta nyingine kama madini, uvuvi, nishati na utalii. Kwa msingi huo huo, Haba na Haba ikamtafuta mkurugenzi mkuu wa shirika la kuendeleza viwanda vidogo vidogo SIDO, Omar Bakar, kujua wanafanya nini hasa kwenye eneo la teknolojia. Na hiyo ni baada ya kusikia kutoka Kagera, moja ya kikwazo kinacholeta mazingira magumu kwa wawekezaji wazawa ni ufinyu wa teknolojia.
Kwanza tunafanya kitu wanaita zonal exhibitions. Hili ni kwa ajili ya kuwashauri na kutoa huduma mbalimbali. Kingine tunawaleta wajasiriamali wengi ambao wanazalisha katika maonyesho ya Sabasaba, lakini vile vile katika maonyesho ya Nane Nane. Tunatumia vile vile TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, ni kwa ajili ya wajasiriamali kuweza kuangalia na kujua taarifa mbalimbali, sio za teknolojia tu, lakini vile vile za masuala ya fedha, masuala ya mafunzo na watoa huduma na masoko, na iko kwa Kiingereza na Kiswahili.
Kwa ujumla katika swala la kiteknolojia mmeshaifikia mikoa mingapi?
Sisi kama tunavyosema tuko nchi nzima. Nchi nzima kwa maana ukenda katika mkoa wowote lazima utazikuta teknolojia za SIDO ambazo tumezitengeneza sisi wenyewe kwa vituo vyetu, Au utakuta teknolojia ambazo sisi tumewaunganisha na wajasiriamali na wanaotengeneza teknolojia hizi nje ya nchi kwa ajili ya kuzihawilisha na kuzifanya zitumike hapa nchini. Lakini kingine vile vile ambacho ni muhimu, kuna mahitaji ya teknolojia ambayo hatujakuwa na uwezo wa kutengeneza ndani ya nchi, lakini tunachokifanya ni kuinunua teknolojia nje ya nchi na kuifanyia kitu tunaita reverse engineering ili iweze kutumika hapa kwetu.
Na mnajivunia kwa kiasi gani kuwasaidia watu katika uwekezaji?
Kwa kweli tunajivunia kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia historia ya nchi yetu katika masuala ya kuanzisha viwanda na kufanya biashara, Watanzania mwamko wao ulikuwa uko chini katika miaka ya nyuma huko ilikopita. Leo hii wanawake wetu ambao walipata mafunzo kwa miaka mingi SIDO wanapeleka bidhaa Malawi, Uganda, Kongo. Ukiangalia kuna wajasiriamali mbalimbali ambao walianza wadogo kabisa, leo hii ni wakubwa na wanachangia kwa kiasi kikubwa sana katika pato la taifa.
Na kiasi gani unadhani Watanzania wanawatumia vizuri katika kuweza kutimiza haja yao, lengo lao la kuwekeza?
Mimi nadhani tunawatumia. Changamoto kubwa wanakuwa wanaipata ni masuala ya investment capital, lakini wanatumia. Kwa mfano ukiangalia katika idara yetu ya huduma za fedha, kwa mpaka sasa hivi kwa mwaka huu tumeshatoa takriban bilioni 3.2 kwa mikopo ya watu wadogo wadogo. Lakini tunachosema katika investment kubwa zile za viwanda vya kati, tunasema sisi tunaweza tukawatoa ushauri. Tuna makubaliano na serikali ya India kwenye masuala ya teknolojia mbalimbali.
Ukikutana na huyu mtu anayelalamika kwamba ana mtaji lakini katika uwezeshwaji wa kiteknolojia kwake ni mgumu kuweza kuufikia au kuupata, utamwambia nini? Utamshauri kipi?
Kitu cha kwanza ukiangalia katika biashara ni wazo la biashara lenyewe. Mtu aje tujadiliane naye, tuangalie ni kwa jinsi gani kila mmoja wapo atahitaji mahitaji gani ili kuweza kutekeleza swala hilo.
Ni mazungumzo ya mwenzetu Humphrey Mgonja na mkurugenzi mkuu wa shirika la kuendeleza viwanda vidogo vidogo SIDO, Omari Bakari. Lakini Halima, mimi nina swali moja hivi, kwani mazingira gani rafiki yanamfaa haswa huyu mwekezaji tunayemtaja hapa mzawa, na kuna utofauti gani unaonekana wazi dhidi ya wageni? Yanamaanisha wawekezaji wazawa na wawekezaji wageni. Haya mazingira, utofauti uko wapi?
Yusuf, hoja hiyo nilimuuliza mchumi Mohamed Kapufi anayerejea tena.
Moja, elimu. Swala la elimu ya uwekezaji Tanzania bado liko chini, lakini vile vile upatikanaji wa mitaji Tanzania bado ni changamoto. Hasa mabenki ya biashara kwa Tanzania yamekuwa na masharti ambayo sio rahisi kwa mwekezaji anayeanza kuweza kufanikisha. Watahitaji taarifa za kipesa za mwaka mzima, watahitaji kuona mchango wa mmiliki wa ule uwekezaji, wanasema owners equity kama 40%. Sasa 40% huyu mtu kitu alicho nacho ni ardhi peke yake. Kwa hiyo hayo ni moja ya mazingira. Kwa hiyo mitaji bado ni shida kuwekeza.
Kama Mohamed, hiyo ndio hali halisi. Kuna tofauti gani ya kimazingira kati ya wawekezaji wazawa na wawekezaji wageni?
Utofauti uliopo ni kwamba mwekezaji wa ndani mara nyingi anakuwa na faida kubwa mbili. Moja, mazingira ya ndani anayajua moja kwa moja, lakini pili, mazingira ya soko pia anayajua. Lakini tatu, anajua mtiririko mzima wa uchumi na mahitaji husika juu ya uwekezaji anaofanya. Kwamba biashara aliyowekeza au kitu anachotaka kufanya kukiwekeza hakifanyi vizuri kwa sababu mazingira anajua, kwa kubadilisha inakuwa ni rahisi zaidi, tofauti na mwekezaji wa nje ambaye itabidi aombe vibali maalum.
Tuangalie sasa uchumi wa nchi. Mchango wa uwekezaji kwenye uchumi wa nchi ni upi hasa?
Ni mkubwa sana. Kuna kodi mule za mapato ambazo zinatokana na biashara inayofanyika mule. Kuna kodi za forodha inapotokea wanataka kufanya kusafirisha bidhaa walizozalisha nje.
Hawa wawekezaji wazawa kama wakiwekewa mazingira mazuri, hii tafsiri yake ni nini?
Ni kwamba wataweza kuwekeza vizuri, katika nyanja zote, hasa kwa Tanzania mazingira yote yakitengenezwa yaangalie sana uwekezaji katika sekta ya kilimo.
Na faida yake ni nini?
Faida yake ni kubwa. Yaani kwamba kila mtu ile teknolojia ni rahisi kuielewa kwa sababu ni sekta ya kiuchumi ambayo imekava kama 75% ya uzalishaji wa Tanzania. Tukisema tu tuzalishe vyakula, tuzalishe matunda, uwekezaji huo utakuwa na tija maradufu kuliko uwekezaji wote ambao tunaweza kufikiria, kwa sababu utashirikisha kila mtu.
Tuna haja gani ya kusisitiza kwamba wazawa wapewe mazingira mazuri ya uwekezaji?
Katika hali ya kawaida mtu kwao ana gharama ndogo sana za uwekezaji kuliko mwekezaji wa nje. Kwa hiyo uwekezaji wa ndani ndio kitu pekee kinaweza katoa definition nzuri ya mnyumbuliko wa pato la taifa.
Yusuf, natumai sasa umesikia majibu ya maswali yako kutoka kwa Mohamed Kapufi mchumi.
Ndiyo, nimeyasikia, lakini bado najiuliza, inawezekana kuwa na mazingira rafiki yenye upendeleo fulani hivi kwa wazawa ili faida ya uwekezaji wao ambao tumeisikia kutoka kwa mchumi iwe mtaji kwa serikali na taifa kwa ujumla, hata Watanzania wenyewe?
Kwa hoja hiyo, huyo hapo waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage.
Swala la uwekezaji, swala la biashara, lazima uwe na mapenzi na shughuli. Kwa hiyo lazima kuwafundisha ile elimu ya ujasiriamali ndio kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine, wale waliokwisha anza wana tatizo la maeneo ya kujenga viwanda. Katika bajeti hii, tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza halmashauri zote za wilaya kuanzia kijiji, kata mpaka mkoa watenge maeneo ambako wawekezaji wale watakwenda. Second, muweke maeneo ya kuhifadhi mazao, silos, kwa namna yoyote hiyo mtakayoweza, kama za kienyeji mpaka za kisasa. Sehemu ya tatu ni trading center ambako watu watakuja kubadilishana bidhaa. Ukishatengeneza sehemu ya namna hiyo, ukawekea maji, ukawekea umeme, ukawekea maenga ambayo halmashauri zikielekezwa zinakutengeneza. Enga tunalozungumza ni kama vyumba vinne vya madarasa. Tumejenga madarasa mangapi nchi hii? Wataalamu wangu wa biashara ndogo na biashara ndogo na viwanda vidogo, watu wangu wa SIDO, watu wangu wa TIRDO, watu wangu wa TBS, watu wangu wa TanTrade, watu wangu wa kama Tekna na Temdo ndo watakuja sasa kuzunguka nchi nzima wakiwafundisha watu namna ya kufanya hiyo biashara.
Kwa hiyo sasa hivi bado mazingira sio mazuri sana kwako.
Tulishaanza. Tunaendeleza kasi na kuambia tumeanza 1995. Maandiko yametengenezwa. Ndio maana mimi nina centers za SIDO. SIDA iko nchi nzima. SIDO iko nchi nzima. Kinachobadilika sasa ni kwamba tumeanza kuhamasisha Watanzania na wameanza kuuliza, wameanza kujua kwamba sasa tunakwenda kwenye viwanda. Na nikueleze ukweli, wako watu wengi ambao walikuwa wanafanya biashara ya uchuuzi wanaanza kujitafakari tena upya.
Ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage huyo. Sasa pamoja na majibu yake yenye mwelekeo, lakini bado kunahitajika mjadala mkubwa kuhusu sera za uwekezaji nchini Tanzania.
Lakini kwa ufupi tumpe nafasi meneja mipango na mtaalam kutoka chuo cha mipango huko Dodoma, Saidi Abdallah, atuambie aliyosema Mheshimiwa Waziri yanawezekana.
Inawezekana kabisa, kwa sababu si jambo ambalo limefanywa bila kuwa na mipango ya awali. Mipango ya awali imefanywa, sema itachukua muda mrefu, kwa sababu tumeona sasa hivi focus yetu ni kwamba tuna focus kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo fedha zinatakiwa zitengwe na zielekezwe kwenye vile maeneo ambayo hayatakuwa technology intensive. Yaani tuwe na viwanda ambavyo vitatumia rasilimali za kwetu za ndani, tuwe na viwanda ambavyo vitatumia ile nguvu kazi ya ndani na nguvu kazi ya kutosha, ili mwishoni mwa siku tuweze kuona athari za hivyo viwanda katika kila level ya jamii yetu.
Asante sana Saidi Abdallah kutoka chuo cha mipango Dodoma.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Yusuf, leo hii ukiamka na ndoto ya kutaka kuwekeza na mazingira yakawa rafiki sana, utawekeza kwenye nini wewe?
Mimi ni mtu wa wadudu sana. Kwa hiyo kwenye nzige, kwenye nyuki, kwenye dondora, nitawekeza huko. Lakini haya bwana, sijui kwako unawekeza kwenye nini?
Vivyo hivyo kama wewe.
Haya bwana, kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa na mwenzangu hapa Halima Kasim. Mimi ni Yusuf Mazim, asante kwa kuwa nasi. Kwaheri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.